Mtakatifu Leo wa 14 amehuzunishwa sana na shambulio lililofanywa na jeshi la Israeli dhidi ya parokia Familia Takatifu iliyoko ukanda wa Gaza na hivyo kupelekea watu watatu kupoteza maisha na wengine 10 kujeruhiwa vibaya, akiwemo Padri Gabriel Romanelli, paroko parokia Familia Takatifu. Baba Mtakatifu Leo wa 14 ameitaka Israeli kusitisha mara moja mapigano huko Gaza na kuanza kujielekeza katika majadiliano yanayosimikwa katika ukweli na uwazi sanjari na upatanisho unaowezesha kupatikana kwa amani ya kudumu katika ukanda wa Gaza. Pia amezungumza kwa njia ya simu na Patriarki Pierbattista Pizzaballa kanisa la Yerusalemu kuonyesha ukaribu pamoja na mshikamano wake wa dhati kwa watu walioathirika kwa shambulio hilo, na kwamba huu sasa ndio wakati wa kusitisha vita ili kukuza amani, utulivu na mshikamano wa kibinadamu. Baba Mtakatifu Leo 14 katika ujumbe ulioandikwa kwa niaba yake na Kardinali Pietro Parolin, katibu mkuu wa Vatican, anapenda kumhakikishia Padri Gabriel Romanelli pamoja na jumuiya nzima ya waumini parokiani hapo uwepo wake wa karibu kwa njia ya sala na sadaka yake. Anawaombea faraja wale wote walioguswa na kutikiswa na msiba huu mzito, majeruhi waweze kupona haraka na kurejea katika shughuli zao za kila siku. Ikumbukwe kwamba hii ni parokia inayotunza wakimbizi takriban 600 wakiwemo watoto wenye mahitaji maalum. Shambulio hili ni ukiukwaji wa sheria na pia ni udhalilishaji wa utu, heshima na haki msingi za kibinadamu. Shambulio hili limesigina utakatifu wa maisha ya mwanadamu pamoja na kunajisi eneo takatifu. Viongozi wakuu wa makanisa wanaotaka viongozi wakuu wa jumuiya ya kimataifa na viongozi wa mashirika ya Umoja wa Mataifa kufanya kazi ya ziada ili kusitisha vita hii inayoendelea kusigina utu, heshima na haki msingi za kibinadamu. Hakikisha pia wanalinda maeneo yote ya kidini na kijamii sanjari na utoaji wa chakula kwa watu wanaoteseka kwa baa la njaa katika ukanda wa Gaza. Wakuu wa makanisa wanasema huu ni wito wa haki, amani na maridhiano ili kukomesha mateso na mahangaiko kwa watu wa ukanda wa Gaza. Shambulio hili limelaaniwa na viongozi mbalimbali wa jumuiya ya kimataifa na kwamba ni ukiukwaji mkubwa wa utu na heshima ya binadamu.